Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye habari kemkem, na hebu tuangazie tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Zaidi ya wanawake 400 wakutana jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Rock FM ya jijini Mbeya yawa mbaraka kwa wengi. Katika habari za kimataifa, Waadventista nchini Ghana wapanda miti zaidi ya milioni. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Waadventista Korogwe kutoa toleo la kwanza la Santuri Muonekano. Naam, hali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Zaidi ya wanawake 400 kutoka maeneo yote ya jimbo dogo la Ziwa Tanganyika wamehudhuria mkutano maalumu wa idara ya wanawake wilayani Mbozi. Tunaungana na mchungaji Harun Kikiwa aliyetuandalia taarifa zaidi.
Hapa ni Wiza High School, mahali ambako kambi la idara ya huduma za wanawake Lake Tanganyika Field. Kambi hili limefunguliwa kwa kishindo kwa kuhudhuriwa na zaidi ya watu 400 kutoka mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Songwe.
Tumeamua kufanya mkutano mkubwa katika eneo hili ambao una wanawake zaidi ya 400 na wanaendelea kuongezeka. Ni mkutano mkubwa ambao una lengo tu la kuwaunganisha wanawake katika Kristo, wajifunze mbinu za uinjilisti katika moto huu wa Nitakwenda, lakini pia wajifunze mbinu mbalimbali za ujasiriamali kuepuka utegemezi. Lakini pia waweze kujifunza jinsi ya kulea familia zao, watoto pamoja na wenzi wao. Hayo ndio mambo ya msingi ambayo yamebeba mkutano huu. Uongozi wa Lake Tanganyika Field umeona umuhimu huu mkubwa kama ambavyo unaimbwa katika idara ya huduma za wanawake kwamba mikutano hii ibebe umuhimu mkubwa kwa kuweza kuwaunganisha wanawake kwanza, lakini kuweza kuondoa mtazamo hasi juu ya kile kinachoendeshwa katika idara ya huduma za wanawake, kwamba yawezekana zinaendeshwa kwa makusudi ya kuhamisha wanawake na kuwatafutia haki. La hasha, ni kuwafanya wanawake wamfahamu Mungu, wajisikie kwamba na wao wanahusika katika shughuli za katika swala zima la uongoaji roho, lakini pia waweze kujikwamua kiuchumi, watoke hali waliopo nao ya utegemezi na kwenda katika hali nyingine. Kwa hivyo ninachokitamani kwamba mikutano hii katika kila jimbo na kila makanisa na kila mahali isiachwe kufanywa, ifanywe kwa ajili ya kuwasaidia wanawake hawa ambao wakiwezeshwa wanaweza, na siku zote wamekuwa wakifanya mambo makubwa na yamekuwa yakionekana.
Katika hii miaka 5 ya Nitakwenda, mwelekeo wa kanisa lote ni kwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Sasa tukaona tutumie muda huu wa kambi hili la wanawake kuelekeza wanawake wajue ya kwamba nao wameitwa kuwapo ndani ya kanisa kwa ajili ya swala zima la uinjilisti. Kwa mikutano hii inalenga kuwafundisha wanawake hasa mbinu za kwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi, lakini kuleta uamsho kwa wao binafsi katika familia zao, na tunategemea kuwa mwisho wa kambi hili wanawake wote waliohudhuria katika kambi hili wataondoka wakiwa wanajua mwelekeo wa kanisa, lakini wataondoka wakijua ya kwamba katika mazingira yao wamewekwa ili waweze kuwashuhudia majirani zao. Nao wanawake waliohudhuria jumla yao ni watu 400. Haya ni mafanikio makubwa sana, kwani katika jimbo hili la Lake Tanganyika Field katika huu mkoa wa Songwe hili ndio kambi la kwanza. Lakini ninapozungumza na wanakambi wengi wameonyesha kufurahishwa sana na mada zinazoendelea. Tunao wakufunzi ambao kwa kweli wanagusa mahitaji ya wanawake. Kwa hivyo ningependa kutumia nafasi hii kwa wanawake wengine katika jimbo hili la Lake Tanganyika Field ambao pengine hawana mazoea ya kuhudhuria kwenye makambi na pengine wanasikia tu habari za makambi. Kunapokuwa na mikutano kama hii ya makambi, lengo kubwa ni kutusaidia kiroho.
Katika kanda yetu tumefanikiwa kupata wanawake 39 ambao wamehudhuria katika mkutano huu. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya waliojitoa katika kuhudhuria katika mkutano huu, kwa maana ya kwamba Ni wengi ambao hawajapata mwamko wa kuhudhuria mikutano kama hii, na wengi wetu wameona kama vile wanapoteza gharama kuja katika mikutano kama hii. Lakini baada tu ya kufika katika mkutano huu, wale niliokuja nao kwanza kabisa walishangaa kuona kanda ya Rukwa wanakuja mabasi matatu, kitu ambacho hawakukitegemea. Kwa hiyo wamepata hamasa kubwa na kusema kwamba ahadi yao ni kwamba watakaporudi katika mitaa yao watahamasisha wanawake wajitokeze kwa wingi ili kuja kujifunza katika mikutano inayotangazwa ya wanawake. Lakini tunatarajia mabadiliko makubwa sana baada ya kuhudhuria katika mkutano huu. Mafundisho yaliyotolewa kwanza yametusogeza karibu na Yesu, lakini wanawake wamejifunza mambo mengi, jinsi ya kutunza familia zao pale walipokuwa wanakosea, wamejifunza mapishi, wamejifunza habari za ujasiriamali, wamejifunza malezi ya watoto. Vyote hivi vimewapatia hamasa na wameahidi kutokosa tena katika kambi lolote la huduma za wanawake litakapotangazwa tena.
Kama mkuu wa kambi, nategemea wanawake watakapotoka hapa hawatarudi kama walivyokuwa wamekuja, na hawataweza kufanana na wale ambao hawajahudhuria katika kambi hili. Nimepata uzoefu huu kutokana na kuwa katika kambi lililopita la tulilofanya mwaka jana katika mkoa wa Sumbawanga, wanawake waliokuwa wamehudhuria kutoka katika mkoa huu wa Songwe wamehudhuria kwa wingi zaidi na hakuna hata mmoja aliyeweza kubaki. Kwa hiyo wanawake watakaotoka mahali hapa kutoka wamebarikiwa, na lakini pia watoka wamejifunza mambo mengi ambayo yataweza kuwasaidia katika familia zao, lakini pia katika hali zao za kiroho. Kama mkuu wa kambi, naamini ya kwamba wanawake hao watakapotoka mahali hapa watatoka wakiwa wamejifunza mambo mbalimbali, ikiwemo pamoja na mapishi, lakini pia ujasiriamali, lakini pia watatoka wamejifunza masomo mbalimbali ambayo yatakawasaidia katika familia zao, ikiwemo pamoja na masomo yanayohusiana na afya. Hasa ukizingatia kwamba mwanamke ni mama, lakini pia mwanamke ndiye kiongozi wa familia pale nyumbani.
Na tunamshukuru Mungu ambaye ameweza kutukusanya na kukusanya wanawake wengi katika kanda yangu ya Sumbawanga. Ninamshukuru Mungu nimetoka na wanawake 120. Tunamshukuru Mungu pia wanawake hawa wamependa sana mafundisho haya na pia wamekutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo wanapofika kwenye mikutano, zile changamoto wanaweza kugundua kwamba ni jinsi gani ambavyo waweze kuzitatua hizo changamoto. Kwa hiyo mikutano imekuwa na manufaa makubwa ya kwamba tunapata elimu ya jinsi gani tunaweza kukabiliana na changamoto tulizonazo wanawake. Pia wale ambao wanakosa mikutano hii, tunahitaji sasa tukitoka katika mikutano hii tuingie katika kuwahamasisha ili nao waweze kushiriki mikutano hii, waweze kupata mambo haya ambayo tumeweza kuyapata sisi ambao tumehudhuria katika mikutano hii. Tunaomba Mungu aendelee kutusaidia ili tunayojifunza basi tuingie katika utendaji, tuyatendee kazi, ili wale ambao wanatutazama basi waweze kujifunza kwetu ni nini ambacho tunajifunza katika mikutano hii. Pia ninawaalika wale ambao hawajaweza kushiriki katika mikutano hii, mikutano mingine inapotangazwa basi wawe tayari kujitoa na kuhudhuria mikutano hii ili wapate manufaa kama wanawake wengine ambao wameweza kushiriki katika mikutano. Naomba Mungu aweze kuwabariki ili wote tuwe tayari kujitoa katika mikutano tunapokuwa tukisikia mikutano inatangazwa.
Wewe ni mwaminifu tangu ndoa, hujawahi kutoka nje ya ndoa, lakini mume wako kila siku anabadilisha wasichana na wanawake. Bado Mungu anakuona na kufahamu. Utendaji wa Mungu katika nyakati ngumu. Je, udumu kuwa mwaminifu hata kama mwenzako anayumba yumba? Utendaji wa Mungu katika nyakati ngumu. Je, udumu kuwa mwaminifu wakati washiriki wote kanisani wanafanya mambo ya ovyo ovyo, sadaka zinatolewa na michango inatolewa, ieleweki inakokwenda? Je, bado Mungu anatenda kazi katika mazingira magumu kama haya? Kitabu cha Ruthu kinajibu maswali hayo.
Kutoka hapa Wiza High School kukuletea habari hizi si mwingine ni mimi mtangazaji wako Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa, Hope Channel Tanzania.
Naam, asante sana Mchungaji Haruni Kikiwa kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie Habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Mwenyekiti wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Yared Nkoswe, ameushukuru uongozi wa kanisa kwa kuweka kituo cha redio ya Rock FM, kwani kimekuwa ni sehemu ya kuwabariki maelfu na kuwaleta kwa Yesu. Tunaungana na George Muta aliyetuandalia taarifa zaidi.
Napenda kutoa shukurani za pekee sana kwa kanisa kuona umuhimu wa vyombo vya habari katika kupeleka injili mahala papya, kupeleka injili kwa watu wote. Katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini kuna chombo cha habari ambacho ni Rock FM. Radio hii imekuwa ni ya muhimu sana kwenye jimbo hili, maana tumeona mafanikio yake makubwa. Watu wengi wamenufaika, watu wengi wamesikiliza ujumbe na inakwenda masafa marefu. Kuna siku nilikuwa naongea na rafiki yangu moja, yuko mpakani mwa Zambia na Tanzania, Tunduma, unaenda ndani kabisa huko. Alikuwa anapata habari za Rock FM. Na siku moja alisikia nikiongea kwenye radio hii, ndipo akagundua kwamba kumbe hii ni radio ya Waadventista wa Sabato na yeye huyu ananifahamu. Alikuwa hajui kama niko Mbeya, lakini aliposikia alianza kufuatilia kwa makini vipindi mbalimbali vya Rock FM. Na radio hii imekuwa na mafanikio makubwa. Mafanikio yake, watu wengi wanasikiliza, wengine wanasikiliza majumbani, wengine wanasikiliza kwenye sehemu zao za biashara kama madereva taxi. Ilikuwa siku ya Alhamis, nilipanda gari ya mfanyabiashara mmoja wa taxi, driver taxi. Akashuhudia kwamba Rock FM sasa iko vizuri kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa wanaosikiliza Rock FM. Na alipoulizwa huwa anasikilizia wapi, akasema sio nyumbani, isipokuwa ni kwenye gari langu humu humu. Na akiwa na abiria wanaanza kusikiliza kwenye gari yake ambao anawatoa huduma kwao. Kwa hiyo inaonyesha jinsi ambavyo inahudumia watu wa aina mbalimbali. Mafanikio ya Rock FM tumeyaona kwenye jimbo, tumeyaona maana kuna watu wamebatizwa ambao walijitoa, walipata ujumbe kupitia Rock FM na hatimaye wakajiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato. Idadi yao hatuwezi kuwa nayo hivi haraka, lakini wapo watu ambao tayari wameshatoa shuhuda zao, ujumbe waliupata wapi. Na sabato mbili zimepita, kuna mtu aliyesikiliza Rock FM, ni mwenye mahitaji maalum. Aliposikia kuna sabato yenye mahitaji maalum, alipiga simu Rock FM, akapewa maelekezo na wafanyakazi wa pale Rock FM namna ambavyo angepata huduma kwenye kanisa lililo karibu. Aliwahi siku hiyo kanisani, amefika kanisani, kwa bahati mbaya sana alikuta watu hawajafika, na yule mtu aliyepewa habari zake naye alikuwa hajafika. Hivyo alimrudia tena kumpigia simu kumuuliza, akasema we nenda tu hapo utasubiria. Mimi nilienda mchana, kumbe yule mtu alikuwa amefanikiwa kuuliza, hatimaye akafika vizuri pale kanisani. Nilipofika mchana nilitoa somo fupi, nikatoa wito. Miongoni mwa waliojitoa alikuwa ni huyu mtu mwenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tunaweza tukaona tunatambua jinsi ambavyo Rock FM ina mguso mkubwa sana kwa jamii ya sehemu ile pale jimbo la Mbeya huko, kwa watu ambao wanaishi maeneo hayo ambao wanapenda kusikiliza radio. Kwa watu wengi wamefanikiwa kupata ujumbe wetu kupitia Rock FM. Wengine wanafurahia vipindi vya afya, wengine wanafurahia vipindi vya maswali na majibu kutokana na kujifunza Biblia. Kwa watu wengi wamenufaika sana na Rock FM. Tunamshukuru Mungu jinsi ambavyo anatumia chombo hiki. Na sasa napenda kutoa wito kwamba watu wote wanaweza kutenga muda wao vizuri ili kusikiliza Rock FM, maana watu wengi wanabarikiwa na imekuwa msaada mkubwa sana.
Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kituo hiki cha Rock FM Radio ambacho ni moja kati ya vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato, yani TMC. Chombo hiki kimekuwa ni mbaraka mkubwa sana katika maeneo haya ya Nyanda za Juu Kusini, ambapo ndipo hasa matangazo haya yanawafikia jamii, ambapo watu wengi wamekuwa wakibarikiwa sana na vipindi mbalimbali vinavyoendelea katika redio hii, vikiwepo vipindi vya kidini, lakini hata vipindi vya kuelimisha jamii katika nyanja zingine za maisha. Tumekuwa tukipata mirejesho mbalimbali juu ya namna ambavyo watu wanabarikiwa sana na vipindi mbalimbali, hususan vya mahubiri katika nyakati tofauti tofauti, asubuhi, mchana, jioni na usiku. Lakini vile vile tumekuwa tukipata mirejesho kuhusiana na vipindi vingine vya kijamii ambavyo vimekuwa vikiwajenga zaidi wasikilizaji katika masuala mengine ya kijamii. Watu wengi pia wamekuwa wakijitoa kubatizwa, wamekuwa wakituma ujumbe mfupi wa maandishi, wengine wamekuwa wakipiga simu wakijitoa kubatizwa kutokana na mafundisho walioyasikia. Jambo hili limekuwa ni faraja sana kwetu na tumekuwa tukiendelea kumshukuru Mungu na limekuwa likitutia moyo zaidi. Na pengine nitoe wito kwa watu wote wa Nyanda za Juu Kusini kuendelea kuitegea sikio Rock FM Radio, kwani hawatabaki kama walivyo, lakini vile vile tuendelee kuombea sana kituo hiki kwani kina nafasi kubwa, kinagusa sana maisha ya watu.
Mimi naitwa Tuli Msiani, niko hapa Mbeya, nasikiliza sana Rock FM na vile vile naenda pale kutoa mada mbalimbali, na hizo mada zinawabariki watu wengi, kwa sababu watu wengi wananipigia simu kuuliza na kufurahia. Kwa hiyo mimi mmojawapo nafurahia sana hicho kipindi na watu wengine wanavifurahia. Hasa ombi langu kwa viongozi wa Rock FM, kwanza tunawashukuru kutuletea hii redio hapa, lakini tungeomba kwamba ingesikika sehemu kubwa zaidi, ingetuburudisha zaidi na ingeburudisha watu wengine zaidi. Na vile vile kwa sababu inatoa masomo mazuri sana, elimu ya juu sana, elimu ambayo labda kwa vitabu vingine au kwa redio zingine hawezi watu kupata, ingebidi kwa kweli isikike masafa marefu. Na vile vile tungeomba kwamba watangazaji waendelee tu kubuni mbinu mbalimbali za kutangaza vitu vizuri zaidi ili watu wazidi kuvutiwa na redio yetu ya FM. Hongereni sana kwa hii redio na Mungu awabariki sana.
Mimi naitwa Lazaro Mwakusye, ni mshiriki wa kanisa la Mbeya Kati. Naijua naifahamu redio yetu ya Rock FM iliyopo katika nyanda za juu kusini katika mkoa wetu wa Mbeya, Manyara Forest, hasa kwa wafanyakazi wa redio hiyo na waandishi watangazaji, kwa kuitangaza neno la Mungu wazi wazi, hasa upande wa kufundisha Sabato ya Bwana, uumbaji wa Mungu, na ina watu wengi sana wanaoipenda redio hii kuisikiliza. Redio yetu ya Rock FM inasikilizwa na watu wengi sana wa kanda za nyanda za juu kusini. Lakini ombi langu la pekee na ambacho ningependa kutoa maoni yangu kama msikilizaji, nami ni miongoni mwa wasikilizaji wa redio hii, ingeongeza masafa isikike zaidi ya nyanda za juu kusini.
Asante sana George Muta kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea mkoani Morogoro ambapo watu wapatao 27 wamebatizwa katika kanisa la Kichangani, ikiwa ni matunda ya mkutano uliomalizika hivi punde, mkutano wa Kizota Net. Mwanahabari wetu Baraka George anatuarifu zaidi.
Mahubiri ya shangwe katika njia yake yameenda sambamba na mkutano wa Injili ulioendeshwa kwa majuma matatu na mchungaji mlezi wa TUCASA kanda Morogoro, mchungaji Isaac Nkya, ambapo watu 27 wamebatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kichangani. Mchungaji Nkya amesema mikutano hiyo imewapatia fursa nzuri ya kuwafikia watu wa eneo la Kola ambao wengi wao wamebarikiwa.
Na kwa kweli mikutano hiyo nayo imetupatia fursa nasi kanisa la Kichangani, naam, katika eneo hili la Kola B, ambapo tumepata fursa ya kuendesha mahubiri haya. Naam, hii ni wiki ya tatu sasa. Kwa kweli mahubiri haya yamekuwa ya baraka, maana mwitikio umekuwa mkubwa. Wenyeji katika eneo hili wametukaribisha, lakini walikuwa wakihudhuria katika mikutano hii, na hakika uwepo wa Mungu ulikuwa hapa.
Katika mahubiri haya mtaa wa Nane Nane mpaka sabato hii ya leo tunapofunga mahubiri haya, Bwana amejitwalia takribani roho 27 ambazo zimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa njia ya ubatizo. Huu ni ushindi mkubwa sana na hakika ni shangwe katika njia yake.
Naye mzee kiongozi wa kanisa la Kichangani, Mzee Nixon Kalage, amesema kanisa limejipanga vizuri katika kuhakikisha linawapokea na kuwalea vizuri washiriki hao wapya.
Tunatarajia tu kuwaingiza ndani ya kanisa punde tu tutakaporudi kwenye eneo letu la kanisa. Baada ya hapo tutawaandalia walezi na pia kuwashirikisha washiriki waumini wa kanisa ili kwamba kuwafuatilia wale wote ambao wamekata shauri na kutoa maisha yao kwa Yesu ili kwamba waweze kuendelea kudumu ndani ya kanisa na wao pia kuchukua nafasi ya kuweza kuendeleza ile wimbi la kupeleka injili kwa wale ambao bado hawajatoa maisha yao kwa Yesu.
Nao baadhi ya wabatizwa wameeleza furaha yao katika siku hii nzuri na ya kipekee.
Leo katika siku ya leo nimebatizwa. Kwa kweli Mungu mtenda miujiza ameweza kunibadilisha na kunisafisha dhambi zangu zote.
Katika siku ya leo hii ya Jumamosi nimeweza kubatizwa. Namshukuru Mungu, nimebatizwa na nimeweza kumpokea Bwana kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Siku zimekaribia, Kristo anakuja. Tafadhali kila aliyemwamini Kristo aingie kazini kuwaita wengine kwa ajili ya marejeo ya Yesu.
Wito umetolewa kwa waumini kushirikiana vizuri na watu waliobatizwa ili wakuwe kiroho katika kumtumikia Mungu na jamii. Nikiripoti kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato Kichangani, mtaa wa 88 na mkoa wa Morogoro, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Na asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Shule ya Biblia wakati wa likizo katika kanisa la Salasala imefanyika na mwitikio kwa mwaka huu kuonekana kuwa ni mkubwa zaidi. Tupate taarifa zaidi.
Tunamshukuru Mungu kupitia VBS hii, Mungu ameweza kutusaidia, tunaweza kujifunza mambo mbalimbali ya Mungu, visa pamoja na michezo na vitu vingine kama tunavyovifahamu vya watoto. VBS ni shule ya Biblia wakati wa likizo. Tunaona kwamba watoto wakiwa likizo kwa muda mrefu kuliko kubaki nyumbani, ni vyema wakawa wanakuja kanisani kujifunza mambo ya Mungu. Tunamshukuru Mungu tumefanikiwa na kila mwaka huwa tunafanya hivyo. VBS iliyopita mwitikio ulikuwa mzuri, lakini tunamshukuru Mungu VBS hii imekuwa nzuri zaidi. Watoto wanakuja, wanaitikia, lakini pia tunashukuru wazazi wanatusapoti sana katika juma hili la VBS, na pia wanajitoa hali na mali kwa ajili ya kufanikisha VBS hii. Tunamshukuru Mungu kupitia masomo mbalimbali yanayowajenga watoto kama visa vya Daudi, Yusufu, watoto wanaelewa na wanajifunza kupitia visa hivyo kuwa na imani, kuwa wavumilivu, kuwa wanyenyekevu. Lakini pia tunajifunza mapishi, watoto wanajifunza kupika. Ni vitu ambavyo vinawajenga watoto, na pia vitu hivyo vinaweza kuwasaidia wakiwa watoto, lakini pia hata wakiwa watu wazima. Wito wangu kwa kanisa, tukisikia habari za VBS au majuma ya watoto au masomo ya watoto, tuweze kuwasapoti walimu na tuweze kuwaruhusu watoto kuhudhuria masomo haya, kwa sababu ni yanawajenga kwa maisha ya hapa duniani.
Mimi nimeshiriki kuwapikia watoto kwa ajili ya chakula ili wapate chakula kwa pamoja. Wito wangu ni kuwakaribisha wazazi wenzangu wasione kama wanakuja kucheza, hii wanakuja kufundishwa ili wapate elimu bora kwa ajili ya Biblia na kujifunza kwa malezi ya baadaye. Hata wao pia watakumbuka kwamba tulikuwa tunaenda kanisani ili kwa ajili ya kujifunza Biblia na mambo ya duniani, yani wayaache ili tumtumikie Mungu kwa pamoja.
Kwa jina naitwa Elsa John Kimashi Shogolo, ni mshiriki wa kanisa la Adventista Sabato Salasala, pia ni katibu wa Pathfinder Salasala na ni mwalimu wa VBS shule wakati wa likizo. Katika wiki hii tunaendesha masomo haya ya Biblia wakati wa likizo tukiwa na idadi kubwa ya watoto kila siku. Kwa namna siku zinavyozidi kwenda ndipo watoto wanavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo nashukuru.
Mwitikio ni mzuri na wazazi wanaonyesha ushirikiano ulio mzuri pia. Ratiba za vipindi vyetu tunajifunza sana visa, nyimbo mbalimbali za watoto na pia tunawafanya watoto wajue kazi mbalimbali za mikono. Kwa mfano, huwa wanapaka rangi, wanajifunza kuchora wenyewe, pia wanajifunza kufua, kupika na pia tutaenda hata kutembea sehemu ili tuweze kuonesha ukuu wa Mungu kwa watoto wetu. Baada ya mafunzo haya tunatarajia kuwa watoto hawa watakuwa msaada mkubwa kwa wazazi, kanisa na hata jamii pia.
Naitwa Danford Shima. Nimejifunza vitu vingi darasani kwetu kama kisa cha Yusufu. Yusufu aliwekwa gerezani na pia Yusufu alitumbukizwa kwenye shimo kubwa. Nawaambia siku nyingine mje kwa sababu tunajifunza mambo mazuri.
VBS hii nimejifunza vitu mbalimbali, nyimbo, na pia kuna vitu mbalimbali tunajifunza michezo, kama moja ni mchezo wa puto, wengine michezo ya kujaza maji kwenye chupa, wengine ni mchezo wa mpira, na wengine ndo hiyo michezo ndo tuliofurahia kwa siku hii ya leo na wiki ambayo tulikuja hapa kanisani. Nimejifunza nyimbo na michezo kama kusaidia wazazi au kusafisha nyumba au kuosha vyombo. Niliwasaidia wazazi wangu.
Pika maandazi yetu ndio haya hapa. Tulichukua beseni tukaweka unga kilo 3, tukaweka sukari nusu, hamira, chapa maandazi, tukakanda, tukaweka na maji na mafuta tukakanda. Tulivyomaliza hapo tukaweka kwenye beseni, tukaweka na vibakuli juu tukafunikia. Tulikuwa tunasubiri umuke.
Wamsema tengeneza hapa kombeo la Daudi alilompiga Goliati. Hii lazima iwe fupi kidogo kwa hii ya kwenye kidole ili kusudi center yetu ije hapa.
Ah, ili center. Sawa.
Mwana ilivyokaa vizuri sasa. Sasa niangalieni kwa makini.
Center of gravity.
Hili la kwangu alichomoka.
Fredrick Bernardo. Fredrick. Nazarena Yaredi. Nazarena. Nazarena. Haruni Bernardo. Haruni.
Naam, hongereni sana wazazi wa kanisa la Salasala pamoja na walimu kwa juhudi hizo kuhakikisha watoto wanapata kilicho bora hasa katika nyakati hizi za likizo. Naam, mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka kivulini.
Asante kwa kuitazama Mbiu ya Kusini na karibu Kivulini. Leo nipo katika eneo la Mikumi hapa mkoani Morogoro. Kubwa ambalo limenileta siku ya leo ni kuhusu mkutano wa Effort ambao umefanyika katika eneo hili, na mchungaji Daniel Martinus Machage ni mchungaji ambaye ameendesha mkutano huu, na huyu ni mchungaji wa mtaa huu wa Mikumi, na nikaona ni vizuri pia tukazungumza na wenyeji wetu ambao pia tutapata vitu kutoka kwao. Mimi naitwa Baraka George na karibu sana Kivulini. Kaka, karibu sana.
Asante kaka, habari ya kwako?
Salama, habari ya uzima?
Salama kabisa. Habari ya wewe?
Mimi niko vizuri kabisa.
Wajambo Morogoro?
Hawajambo kabisa.
Karibu sana Mikumi.
Asante sana. Tuzungumze kidogo kuhusu mkutano huu wa Effort ambao umefanyika katika eneo hili. Nyinyi kama washiriki, lakini pia tunatamani kwanza tunatamani pia tuzungumze kuhusu majina yako kamili, lakini pia tutatuambia ni mshiriki wa wapi na tutawaambia mkutano huu umeupokeaje.
Kwa majina naitwa Joseph Samuel, ni mshiriki wa Mikumi, kanisa hili la Mikumi. Pia ni mzawa kwa Mwanza, imetokea Mwanza.
Okay.
Ila kwa hapa nipo kama mjasiriamali, nimejiajiri mwenyewe.
Sawa, tuzungumze kidogo katika upande wa mikutano ambayo inaendelea katika eneo hili la Mikumi, na leo mmetamatisha mkutano huu. Nyinyi washiriki mmepokeaje mkutano huu?
Tumeupokea kwa furaha sana kwa sababu tumekutana na mambo mengi mazuri ambayo tumeyapokea kutoka kwa mchungaji wetu Pastor Daniel Martinus. Kuna mambo mengi ambayo hatujakutana nao, lakini sasa tumepata washiriki, tumeongeza mabadiliko washiriki kama 12. Kulikuwa na changamoto nyingi sana. Kanisa letu lilikuwa yani wachungaji walikuwa wanakuja mara ya kwanza, watu walikuwa wanahubiria, walikuwa mwitikio ulikuwa ni mdogo sana. Lakini kwa sasa yani tumefurahi sana kadri mchungaji alivyojitoa kufanya kazi ya Mungu. Mungu ambariki sana.
Amina. Na mbali na changamoto zote hizo ambazo huwa zinatokea katika eneo hili, nyinyi kama washiriki huwa mnakabiliana nazo vipi?
Tunakabiliana nazo hivyo hivyo kwa sababu ni kumuomba Mungu, kwa sababu bila Mungu hakuna kinachowezekanika. Sababu bila kumtanguliza Mungu, hata haya matunda tuliyopata leo tusingeyapata bila Mungu.
Okay.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Nafikiri ndio anayewezesha mambo yote. Mpaka hata wewe umefika katika mkutano wa leo, na mara neema ya Mungu yatosha.
Amina. Asante. Pengine kitu ambacho binafsi yako unaondoka nacho katika mkutano huu ni kipi hasa?
Ni vingi. Yaani vya kuondoka navyo ni vingi ambavyo nimekutana navyo, kwa sababu nipo kwenye ndani ya kanisa hili na muda kidogo, lakini nimeamini tangia 2009. Lakini kwa mkutano huu yani nina furaha sana kwa sababu kuna vitu ambavyo nimekutana navyo yani nimepata amani sana ndani ya moyo wangu. Naamini kwamba kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza.
Amina. Pengine mipango mikakati sasa ipoje ya kueneza Injili katika eneo hili la Mikumi?
Sisi tuko vizuri, tumejipanga vizuri kufanya kazi ya Mungu. Tumejipanga vizuri kueneza Injili ya Mungu, kuwahubiria watu ili wasiamini wazidi kuamini na waongezeke katika kanisa la Mungu.
Unawaambia nini watu ambao wamekosa nafasi ya adhimu ya kuhudhuria mikutano hii?
Yaani nimewaambia kwamba yani cha kuwaambia mimi hawajachelewa, wakati bado upo. Tunawakaribisha sana waweze kuendelea kuwepo ili kupeleka inani neno la Mungu.
Haya, asante sana. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana na wewe Mr. Baraka.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Na mtazamaji, ni matumaini yangu umepata kitu kutokana na maelezo mafupi ambayo tumetoka kuzungumza na ndugu yetu huyo ambaye ni mwenyeji katika eneo hili la Mikumi. Mimi ni kushukuru sana, asante kwa kuitazama Kivulini. Endelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Naitwa Baraka George na mimi nakurudisha moja kwa moja kwa Spora Mseli.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo kutoka Kivulini. Na mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, ni kutoka kwake Mchungaji Maki wa Marekana, ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini. Na mimi ni Spora Mseli Mwontalima, tafadhali endelea kutazama Mbiu ya Kusini.
Tinyaule kwatendanga wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Nawena kuna wayaula wote wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Nangu apa ndauka kuna waulila wuti vanu lilove lya Nungu kuvatenda wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Ulimwengu umegubikwa na msukosuko na hali ya mashaka mashaka. Hauna matumaini ulimwengu wote, kila mahali, kila kona ya dunia. Habari zinazojaza ulimwengu ni zile za kuvunja moyo peke yake. Matukio yanayotokea katika uso wa dunia hakuna lenye matumaini hata moja. Hujakaa sawa mlipuko wa Ebola, watu wanasema tutaponaje? Hujakaa sawa homa ya bonde la ufa, hujakaa sawa korona, hujakaa sawa ugaidi, hujakaa sawa nzige wa jangwani. Yaani kila siku kuna mambo ambayo dunia inakuwa na wasiwasi. Mtu mmoja alinipigia simu juzi akasema, mbona dunia tena sio mahali pa kuishi? Tufanyaje mchungaji? Mbona nimekata tamaa ya kuishi? Mimi nikamsomea Luka 21, lile fungu ambalo nilimsomea na mimi nataka kulisoma hapa, fungu la 25. Tena kutakuwa na ishara katika jua na katika mwezi na katika nyota na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika nini? Watu wakivunjika nini? Mioyo. Nini kinawavunja mioyo? Mafuriko, taarifa ya mafuriko, mabadiliko ya tabia nchi, ukame, hujakaa sawa nzige, hujakaa sawa korona, hujakaa sawa homa ya bonde la homa ya mafua ya ndege, hujakaa sawa sijui kuna ugaidi. Yani ukiangalia vyombo vya habari, Magazeti duniani ni vitu vya kuvunja mioyo. Anasema watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu kila kona. Sasa wachungaji, sikilizeni habari njema. Yeye anasema katika kuenenda kwenu pelekeni habari njema. Ulimwengu hauhitaji tena habari mbaya, zimetosha nyingi mno. Sasa kama dunia inalia na kanisa nalo lilie na wachungaji nao walie, kazi ya wachungaji ni kupeleka habari njema kwa dunia, habari yenye matumaini. Anasemaje fungu linalomalizikia katika hapo fungu la 28? Anasema basi mambo hayo yaanzapo kutokea, ninyi fanyeni nini? Ninyi fanyeni nini? Lieni, ombolezeni, mfanye nini? Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Sisi kazi yetu ya kanisa na kazi ya mchungaji ni kupeleka matumaini kwa ulimwengu usio na matumaini, kupeleka hali ya ulimwengu unao bwaya bwaya. Isaya anasema ulimwengu unalewalewa kama nini? Mlevi, unaonekana hauwezi kusimama. Kwa hiyo wachungaji, mna kazi kubwa katikati ya vurugu za dunia, watu wakilia kwa homa ya bonde la ufa, homa ya mafua ya ndege, homa ya vita, wakilia na masukosuko, homa ya korona, wakilia na kila aina ya vitu vya kuvunja moyo, dhiki ya mataifa.
Naam, tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Zaidi ya wanawake 400 wakutana jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Rock FM ya jijini Mbeya yawa mbaraka kwa wengi. Katika habari za kimataifa, Waadventista nchini Ghana wapanda miti zaidi ya milioni. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Waadventista Korogwe kutoa toleo la kwanza la Santuri Muonekano. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Waadventista nchini Ghana wanao mpango wa kusaidia mataifa ya magharibi mwa Afrika kwa kupanda miti zaidi ya milioni. Na yetu Eliesa Kimweri ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mapema Juni 11, kanisa la Adventista wa Sabato nchini Ghana lijiunga na serikali katika mradi wa siku ya Green Ghana ambao ni mpango wa kupanda miti, huku uhamasishaji ukiwa kupanda miti milioni 5 katika siku moja. Viongozi wa kanisa la Adventista wa Sabato nchini humo walisema kuwa taasisi zao pamoja na shule sambamba na hospitali pamoja na maofisa watapanda miti milioni 1 kati ya milioni 5 iliyopangwa na serikali. Mwenyekiti wa kanisa la Adventista wa Sabato jimbo la Kusini mwa Ghana, Mchungaji Thomas Teki Akron alijiunga na waumini wengine wakiwemo wanadiplomasia na vikundi vingine kutoka serikalini kupanda miti akiwakilisha waumini wa kanisa lake. Mti wake uliwekwa alama ya F6 ambao ulipandwa katika uwanja wa Ghana katika idara ya seismolojia katika mji mkuu wa Ghana, Accra. Hata hivyo, Akron alisema kuwa kanisa linajivunia kujumuishwa katika mradi huo wa Green Ghana kwa sababu tumeitwa kujali kwa ajili ya ulimwengu. Mapema juma lililopita, viongozi hao wa majimbo mawili ya nchini Ghana walizungumza na waumini wao kwa kupitia jumbe zilizorushwa katika runinga ya Hope TV Ghana kujiunga na kampeni hiyo kwa kupanda miti na kuitunza. Wakasema kuwa kanisa linasimamia mpango huo Kwa kupitia hashtag SDA Green GH, ambapo wao wamesema kuwa wanawatia waumini wao kupanda miti taasisi kwa kushirikisha pia picha zao ambazo wamepanda miti katika vyombo vya habari kwa kupitia hashtag hiyo ya SDA Green GH.
Asante sana na yetu Eliesa Kimweri kwa taarifa hiyo. Na hivyo basi taarifa hii inatupa nafasi ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Juma hili tutaangazia kwaya ya Waadventista wa Sabato Korogwe ambayo imekamilisha toleo lao la kwanza la Santuri Muonekano, na Fredi Kirugina ametuandalia taarifa zaidi.
Naam, tuungane moja kwa moja na kiongozi wa kwaya ya Korogwe SDA Bwana Festo Sawema, na tunazungumza naye mambo machache.
Kwa majina ninaitwa Festo Sawema, ni kiongozi wa kwaya ya kanisa la Korogwe SDA Church.
Na mpaka sasa mna albamu ngapi?
Kwaya yetu tumekwisha kurekodi santuri sauti mbili, lakini pia tumerekodi santuri mwonekano moja, na hivi karibuni tunategemea kui-launch out santuri mwonekano yetu mpya kabisa ambayo inaitwa Bwana Wangu. Kama kwaya ya kanisa tumejihusisha kwa karibu sana shughuli za utume. Tumekwenda kwenye mikutano ya mahubiri kadha wa kadha. Tumehudumu katika makundi yetu kwa maana ya makundi ambayo ni ya kanisa. Hata hivi karibuni tumehudumu katika mahubiri yale makubwa ya Kizota Net Event, na ni shauku yetu kwamba tutaendelea kutoa huduma ya kiutume katika maeneo mbalimbali ambapo tutaalikwa kufanya hivyo.
Wito wako ni nini?
Wito wangu kwa kwaya zingine na kwa wasikilizaji na watazamaji wa Hope Channel ni tufanye uimbaji kama utume. Sanaa ya kweli, kuimba ni sanaa, lakini lazima tofautishe kati ya sanaa za maonesho kwa maana ya maburudisho ya kawaida na sanaa ya utume, sanaa ya uimbaji kwa maana ya utume, ikiwa na namna tunavyoimba, jumbe za nyimbo zetu, ni lazima tujikite katika jumbe za Biblia.
Na matazamio yenu ya baadaye ya kwaya hii ya Korogwe SDA ni yapi?
Matazamio yetu sisi ni kuwa kwaya kielelezo kwa kufanya huduma nyingi za kijamii kama kwaya, ikiwa ni sehemu ya uinjilisti ama utume wetu, mbali na kuimba katika mikusanyiko ya Injili, lakini ni kwenda kuiona jamii katika taabu zake, kwa maana dini iliyo njema ni kuwahudumia yatima, wagonjwa na wajane katika dhiki zao.
Asante sana Bwana Festo Sawema kutoka kule Korogwe, na tunaenda kupata kionjo cha moja ya wimbo wao ambao unasema Bwana Wangu. Naam, hivi ndivyo Korogwe SDA wameanza safari yao ya kazi ya utume kupitia santuri yao Mwonekano. Mpaka juma lijalo, mimi ni Fredrick Rugina, Hope Media STU.
Naam, hongereni sana kwaya ya Korogwe kwa mianzo hii mizuri. Na mtazamaji, hii ni moja ya kazi zinazofanywa na STU Event Solution. Wewe pia waweza kupata huduma hizi kwa kupiga namba ya 0677 075 004 au 0714 007 330. Na tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu.
Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama, na nikianza na maoni yake huyu ni Triple M Manji. Yeye anasema habari picha hapo juu inamuonyesha mtu mwenye umri mkubwa tena mwenye hali nzuri ya kipato ama kiuchumi. Anachukua nafasi ya kubadilisha ladha ya chakula kwenye mgahawa, lakini anakutana na changamoto moja kubwa. Kwanza, chakula anacholetewa na hela aliyoitoa haviendani. Hivyo kama mtu mwenye bajeti nzuri ya kiuchumi anakasirika na kupata chakula kilicho kidogo na kilichopikwa kwa viungo vingi, lakini hata faida mwilini mwake hazioni. Na hivyo basi analalamika na kwenda nyumbani kwake ajipatie uhuru wa kupika chakula kilicho kingi na bora kwa ajili ya ustawi wa afya yake. Hayo ni maoni yake Triple M Manji. Hajasema iko wapi, lakini maoni yake Doto M Mishiga yeye anasema ungali na mkono usithubutu kufa njaa. Na nikitazama maoni yake Justina Nzenga wa kanisa la Adventista wa Sabato Forest Mbeya, yeye anasema ni vyema kuwa na tabia ya kujipikia nyumbani, labda kama kuwe na dharura, kuliko kupoteza pesa na muda bila sababu, lakini pia kwa kujali afya yako, kwani hujui hata kiwango cha usafi wa vyombo na chakula kwa hao wanaokuhudumia. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Hivyo basi, kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima. Nikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea taarifa hizi na zaidi timu nzima ya Hope Media STU. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na mashairi yake Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu na Mchungaji Mbuti Kusekwa katika Mwangwi wa Zaburi. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika Mbiu ya Kusini.
Shairi lingine linapatikana katika kile kile kitabu cha Tumaini Lenye Baraka ambacho kimeandikwa na Mchungaji Christopher Mwashinga, na ni shairi ambalo ni la tatu katika kitabu hicho na ni ukurasa ule wa 26, inasema kilele cha tumaini. Inasema hivi: duniani sio mengi yaletayo tumaini, utajiri si msingi, moyoni nimebaini, si dhahabu si shilingi viletavyo tumaini, imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Elimu na madaraka na sifa za duniani, kupanda cheo haraka, kuwa bosi ofisini, kunaongeza mashaka pasipo Yesu moyoni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Ukimwamini Mwokozi umefika kileleni, atakupa ukombozi, takuvisha tumaini, atakupatia njozi kwa siku zote mbeleni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Hakuna zaidi yake mbinguni na duniani, huruma na pendo zake kwa wote ulimwenguni havina mfano kwa ubora na thamani. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Damu yake ya thamani pale juu mlimani, ilomiminika chini tokea msalabani, ni wino ulo saini, wokovu na tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Na sasa kila mdhambi asiye na tumaini, msengenyaji na mwambi mwenye ulimi laini, wanaozivunja ng'ambi na kufanya uhaini, imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini.
Kwa sababu ya mawimbi machafuko ya rohoni, wamekipata kimbimbi, tumaini hawaoni, na wakipiga filimbi hawasikiwi sokoni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Na hata wanazuoni pale wanapobaini kwamba shida ni rohoni, hawanalo tumaini, msaada hawaoni, hakuna matumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Kwa kweli Yesu atosha, ndilo letu tumaini, dhambi zote kuziosha, tuwe wasafi rohoni, na hofu kuiondosha, kutuvisha tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Usitumaini watu wala fedha zako ndani, kuvitumaini vitu ulivyo navyo ghalani, sawa kuvaa viatu viumizavyo kwa ndani. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Sauti ya mdomoni tofauti na rohoni, waweza cheka usoni bali walia moyoni. Mwamini Yesu moyoni akupaye tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini.